Ninaomba sana mzazi, malezi unayomlea mtoto yanaweza yakamsaidia mtoto akatimiza kusudi la Mungu au yakamkwamisha mtoto asiweze kutimiza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Hilo ni jambo la msingi sana, lazima kuweza kuzifahamu. Na Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Na Roho Mtakatifu ana majibu ya kila swali. Chochote utakachomuuliza Roho Mtakatifu, yuko tayari kukuelekeza, yuko tayari kukufundisha. Ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka duniani akasema, sintawaacha yatima, nitawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Atawafundisha, atawaelekeza, atawakumbusha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu, anaweza akatufundisha. Biblia inasema utawafanya watoto wako kuwa watu wakuu katika dunia. Maana yake ni nini? Mungu anategemea ya kwamba sisi wazazi kuna namna katika ulimwengu wa roho tukisimama katika nafasi zetu kama wazazi, kupitia maombi, kupitia kufunga, kupitia mikesha tunayokesha na kupitia sadaka, tuna uwezo wa kumtengeneza mtoto akawa ni mtu mkuu katika ulimwengu wa roho na katika hii dunia. Narudia, Mungu anasema utamfanya mtoto wako kuwa mkuu katika dunia. Sio mimi Mungu nitamfanya. Yani wewe mzazi utamfanya mtoto wako kuwa mtu mkuu. Maana yake ndani ya moyo wa mzazi anatakiwa awe na picha ambayo Roho Mtakatifu ameifunua moyoni mwake kwa habari ya huyo mtoto. Unataka mtoto wako hapa duniani awe mtu wa aina gani? Wa kubeba, wa kupiga debe, Kuitisha abiria, Kule kwenye matatu, Anaita Longai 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 sijui wapi huko, Unataka mtoto wako awe vile? Ni maamuzi ya kwako. Unataka mtoto wako asukume nini? Asukume toroli. Anasema utawafanya watoto wako kuwa wakuu. Maana yake mzazi ana uwezo wa kumtengeneza mtoto. Ndio maana nikakwambia mzazi anaweza akamtengeneza mtoto kupitia maombi. Ndio maana mzazi, ili watoto wako wawe watu wakuu katika hii dunia, lazima uwe mwana maombi, lazima uombe. Lakini pia mzazi anaweza akamtengeneza mtoto wake kuwa mtu mkuu kupitia kufunga. Lazima mzazi uwe ni mtu wa kufunga. Unakuta mzazi mwezi mzima, miezi miwili mitatu, hajawahi kufunga kwa ajili ya kuombea watoto wake. Yeye ni kula, asubuhi anakula, mchana anakula, usiku anakula, kesho anakula, kesho kutwa anakula, mwezi mzima ni kula. Alafu anataka mtoto wake akawe gavana, mtoto wake akawe mbunge, mtoto wake akawe rais, mtoto wake akawe waziri. Haiwezekani. Umemtengeneza wapi? Haiwezekani. Lakini pia unaweza kumtengeneza mzazi mtoto wako kupitia kukesha. Lazima mzazi uwe na maombi binafsi ya kukesha, kujinyima usingizi, kujitenga na kitanda. Usilale uombe usiku kucha. Wakati wengine wamelala, wewe uko kwenye maombi, umepiga magoti, umeinua mikono mbele za Mungu, unamuinua kila mtoto mbele za Mungu. Wewe wenzako wako kule kwa waganga usiku kucha, wako makaburini, wanatengeneza mtoto wake kuwa mtu mkuu katika nchi. Wewe unakoroma kwa kitanda. Alafu kesho unataka mtoto wako awe mtu mkuu, awe mfanyabiashara mkuu katika nchi, awe mwekezaji mkuu katika nchi au katika dunia. Haiwezekani. Mtu yoyote uliyemuona mkuu katika hii dunia ametengenezwa katika ulimwengu wa roho. Aidha ulimwengu wa roho upande wa Mungu au ulimwengu wa roho upande wa shetani. Lazima ufahamu, yoyote unayemuona mtu mkuu katika hii dunia ametengenezwa. Wewe ni mahali gani mzazi unapoenda kujificha na kuwatengeneza watoto wako? Ni mara ngapi mzazi unajitengaga na watu wengine, unaenda kumtengeneza mtoto, unaenda kuwatengeneza watoto wako? Wewe kila saa watu wakikutafuta watakupata tu. Kila siku, wiki nzima unapatikana, mwezi unapatikana, mwaka mzima unapatikana. Hakuna siku ambayo watu wanaweza kukukosa. Wewe unapatikana kila saa. Kuna muda zima hizo simu, foni yako hiyo zima, kaa kwenye maombi. Sasa wewe kila saa simu iko wazi, Unasubiria mtu akukusalimia. Umeamkaje leo? Umeshindaje leo? Umelalaje? Kesho tena umeamkaje? Haya, wakikuuliza umeamkaje na kusaidia nini? Umeshindaje na kusaidia nini? Wanakupa pesa? Wanakupa kazi? Yesu atukuzwe. Unajua hii dunia hii, Yesu, Yohana akasema, Biblia, Yesu akasema, toka siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio watu wadhaifu. Kuna vitu katika hii dunia ili uweze kuvipata lazima uwe na nguvu za kiroho.